Wama massani suu, naam, wama massani suu, na ingelikuwa najua mambo ya ghaib, basi mimi nisingelifikwa na jambo lolote la kukera. Kama vile kenda Taifu wamempiga mawe, asingelikwenda tu, angelijua huko nitapigwa mawe, sawa angelifanya hivyo. Wama massani yasuu, nisingelifikwa na baya lolote. Ai lau kuntu a'lamu lghaiba lahtarastu, ningejilihifadhi na kujilinda minasui. Walakin la a'lamuhu, mimi sijui hilo. Falihadha yusibuni ma qudira li, nafikwa na kila nililokadiriwa linifike, minal khairi washari, katika kheri na shari, mimi sijui. Alafu anatokea mtu anaitwa mganga, eti anakuja akwambie biashara zako hazendi, umefungwa wewe, kuna mtu kakufunga, kaichukua nyota yako. Kaiona wapi nyota yako? Kaichukua, kaiona wapi? Zimefungwa riziki zako, zilikuwa za kiasi gani mpaka zikafungwa? Huo ni ushirikina, na mtu yoyote atakayemwamini mtu kama huyo, na yeye ni mshirikina. Anasema Bwana Mtume, man ata kahinan, mtu yoyote atakaye kwenda kwa mpiga bao, atakaye kwenda kwa mchagavu, atakaye kwenda kwa mpiga ramli, fasaddaka bima yaqul, alafu yule kibwengo au huyo mpiga bao au huyo mpiga ramli akasema umerogwa bwana, na kurogwa kwako wewe umerogwa, biashara zako zote zisende, kuna mtu kachukua nyota yako, ndio maana mipango imekwama. Na yeye akisema kweli bwana, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyo aliyosema kweli bwana, seuze yule msemaji aliyopiga bao, huyu aliyoitikia tu akasema kweli bwana, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, amekufuru vyote vilivyoteremshwa kwa Muhammad. Qur'ani anasema uongo, Mtume Muhammad si mtume wa haki. Suala la kiyama kashalikataa, pepo na moto kashapinga, siratwa ameshaikataa. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sawa, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama anasema mimi sijui wala sina uwezo wa kujiletea manfaa wala sina uwezo wa kujiondoshea madhara. Alafu mtu anakuja kukwambia imekuwa kheri kubwa kuja kwangu, kukosa hivyo wewe wiki hii usingemaliza. Subhanallah, angalia alivyokwenda mbali zaidi, eti anajua mpaka ilmu hiyo ya kujua wewe ungelikufa usingelikwenda kwake yeye. Haliingii akilini. Wama massani suu in ana, anasema sikuwa mimi Muhammadi illa nadhirun, mimi ni mkhofishaji, mimi nimepelekwa kwenu kukhofisha. Wabashirun, na mimi ni mtoaji wa habari njema. Kazi hizi mbili ndizo alizonipeleka Mwenyezi Mungu kwenu. Nadhirun, kuja kukhofisha wale wasiokuwa na imani, wa bashirun, na kuja kuwapa habari njema wale walioipokea imani na kutekeleza twaa. Aima ana illa abdun mursalun, mimi ni mja wa Allah niliyopelekwa lilindhari walbishara, kwa ajili ya kuja kutoa takhawif na kwa ajili ya kuja kuleta tabshir. Hiyo ndiyo kazi niliyopelekewa. Katika surati Maryam, Mwenyezi Mungu anasema maneno kama haya: tumekupeleka Muhammad litubashira bihi almuttaqin, kupitia Qur'ani uwape habari njema wale wachao, watundhira bihi qauman ludda, Na uwahofishe kupitia Qur'ani wale watu wakorofi. Ndio maana tukakupa Qur'ani. Imekuja katika Suratu Fatir, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum, wewe Muhammadi utakaofanikiwa kuwahofisha na kuzingatia uhofisho wako, alladhina ni wale watu ambao kwamba yakhshawna rabbahum, wenyewe wanamuogopa Allah bilghaibi, hali ya kuwa hawamuoni, au bilghaibi, hata wakiwa peke yao. Wanamuogopa Mwenyezi Mungu bilghaibi, hata wakiwa peke yao. Kasafiri yuko nje ya nchi, hakuna anayemjua huko, lakini anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nchi nyingine ukenda kitimoto ndio kitweo chao, nguruwe bwana Nguruwe ndio kitweo chao, na wewe ndio umekwenda kusoma miaka 4, basi isije ikawa kwa kuwa uko China, kwa kuwa nguruwe kule analiwa na wewe ukala. Hapana, ingia katika sifa hii, yakhshawna rabbahum bilghaibi, watu wawe wanamuogopa Mungu hali ya kuwa Mungu enyewe hali ya kuwa moja bilghaibi, Mungu mwenyewe hawamuoni, na pili bilghaibi, hata kama wako mbali katika macho ya wale wanaowajua, kwa sababu watu wengine toa zao ni mbele ya watu wanaowajua, ucha Mungu wao ni mbele ya sura wanazozijua. Wakikaa mbali na sura wanazozijua, huwezi ukaamini kwamba huyu ndiyo yule bwana anayekesha msikitini. Kwa hivyo watu wema wacha Mungu wanaohofishwa wakahofishika, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, utawahofisha wale wanaomuogopa Allah hali ya kuwa hawamuoni au hata wakiwa peke yao. Wa aqamu salata, alafu wakatekeleza ibada ya swala, watu hao ndio utaweza kuwahofisha. Anaambiwa maneno haya Bwana Mtume, hal kadhalika maneno hayo anaambiwa kila mfuasi wa Bwana Mtume. Kwa hivyo in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minuna, wanaohofishwa na kubashiriwa ni wale watu walio na imani. Ai liqaumin yusaddiquna bima ji'tuhum, kwa wale wanaoamini kile nilichowajilia bihi kwacho, min indillah, wanaamini kinatoka mbele za Allah. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah subhana anayestahiki kuabudiwa, anayestahiki kunyenyekewa, anayestahiki amri zake kutekelezwa na makatazo yake kuepukwa. Alladhi ni yule Allah ambaye khalaqakum, amewaumba nyinyi wanadamu, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Ay huwa subhana dhalika alazhimu sha'ani alladhi khalaqakum jamia, ambaye amewaumba nyinyi wote, wahdahu, peke yake, min ghairi muinin, bila ya kupata msaada na msaidizi yoyote, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, hiya Adamu alayhi salam, na nafsi yenyewe ni Adamu alayhi salam. Wajaala minha zawjaha, alafu kutokana na nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia mwenza wake. Wajaala minha zawjaha, nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia zauja wake wa kuchanganyika naye, wa kupanga naye, wa kustarehe naye, wa kushauriana naye. Zaujaha ay wa khalaqa minha Hawaa, kutokana na nafsi hiyo Mungu akamuumba mama yetu Hawaa.
Liyaskuna ilaiha, kwa sababu Mungu alitaka Adam apate utulivu kutoka kwa mama Hawa. Liyaskuna ilaiha, Mungu alimuumba mama Hawa. Ulimwengu lau ingelikuwa midume mitupu, palikuwa hapana utulivu, palikuwa hapana burudani, palikuwa hapana starehe. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamuumba mama yetu Hawa liyaskuna ilaiha, ili mume apate kutulia. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani akandwe. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani ainjikiwe maji. Akienda kuhangaika, akirudi nyumbani akute kitanda kisha tandikwa. Sio yule yule ende akatafute mawe huko kuvunja zege, akirudi nyumbani aje kutwanga mpunga, alafu hapo hapo akatafute gesi iko wapi aanze kupika, huyo huyo aende akatandike chumba. Hilo litakuwa gumu kidogo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamuumbia mke liyaskuna, ili huyu mume apate utulivu. Kila mmoja awe na majukumu yake. Kimsingi, kati ya mwanamume na mwanamke, kila mmoja Mungu amempa majukumu yake, na ndiyo maana kidini ndiyo Mtume akasema watu wowote wale wallati amrahumun imraatan, waliomtawalisha jambo lao mwanamke, au watu tena ujue mambo yao yataharibikiwa tu. Hadithi inamaliza hivyo huko usoni. Kidini mwanamke kazi zake ziko nyumbani, lakini kwa karne tulionayo, ukisema hivyo utakuwa mshamba sana, ukisema hivyo utakuwa wa zamani sana, ukisema hivyo utakuwa ufai sana. Lakini kimaumbile kila mmoja ana majukumu yake. Tumefahamiana? Pamoja na uzito wa kubeba mimba, lakini jukumu hilo kapewa nani? Mwanamke. Uzito wa kuzaa, jukumu hilo kapewa mwanamke, lakini mwanamme hakupewa jukumu hilo. Yeye kapewa jukumu la kwenda kutafuta mapembe. Huyu aliyobeba jukumu la kubeba ujauzito ahudumiwe na huyu baba. Sawa? Ndivyo ilivyotueleza Suratul Bakara, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, anayezaliwa mtoto wajibu wa kumpa chakula mama huyo, wa kumpa mavazi mama huyo, wa kumtafutia afya njema mama huyo, ni huyu baba anayezaliwa mtoto. Hili ni jukumu lake. Tumefahamiana? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu, wajaala minha zaujaha. Hadithi ya Bwana Mtume inatuambia ameumbwa mama yetu Hawaa kupitia ubavu wa kushoto wa baba yetu Adamu alayhi salam, na ubavu wenyewe alioumbiwa ni wa mwisho kabisa huku, na ubavu huu wa mwisho kabisa maana yake hapa ni pafupi kulinganisha na mbavu iliyokuja sehemu za tumboni. Hapa ubavu wake umepinda sana. Mtume akatwambia istausu bin nisai khaira, hawa wanawake mkitaka kuishi nao hawa, usianeni sana kuwafanyia kheri hawa. Bila ya kuhusiana hakuna mtu atakayeweza kukaa na mke. Kwa sababu gani? Asili yao khuliqna minadhilai, wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu uliopinda zaidi wa huku juu. In dhahabta tuqima, kama utachukua hatua ya kutaka kuunyosha ubavu, kasartahu, utauvunja. Maana yake hiyo ni nini? Ni kama kinaya cha kwamba mwanamke utatakiwa uishi naye katika hali hiyo hiyo amepinda, kama unavyoingiza kitanda cha kamba chumbani. Unakijua kitanda cha kamba au umezaliwa mjini? Kitanda cha kamba ukiingiza chumbani, kuanzia mlango wa barazani unaingia nacho hivyo hivyo mpaka kinafika chumbani. Ushafahamu?
Tofauti na kitanda cha mabao, unakwenda na bao moja moja, unakwenda kufungia chumbani. Lakini kitanda cha kamba ukitoka kununua kule Nyerere sijui wapi kule, unakuja nacho unaingia nacho hivyo hivyo. Basi na mwanamke ishi naye hivyo hivyo. Ukitaka kusema asimame 100%, humpati mwanamke huyo hata mmoja. Utamaliza kuoa ukiacha mpaka utakuwa na ila. Ushafahamu eh? Unakuwa mkali kidogo, ili mie sitaki ili. Unaondoka pale umekasirika, lakini ukishakuja msikitini ukirudi, mke wangu njaa inaniuma mimi. Ushafahamu eh? Maisha yasonge mbele, ndo anavyosema mama, au sio? Tayib. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, wajaala minha zawjaha ay wa khalaqa minha Hawa liyaskuna ilaiha, madhumuni makubwa ili huyu mwanamume apate utulivu, ay liyatumainna ilaiha wayastaanisa biha, apate uchangamfu. Mwanamume anapata uchangamfu kwa kuwa na mke bwana, kabisa kabisa, ndio anapata uchangamfu, anapata utulivu. Anasema Mola wetu, falamma taghashaha, huyu mume sasa alipokutana na mkewe, angalia hilo neno lililotumika, eh? Limetumika neno la fumbo kwa sababu ya heshima. Na kule anatuambiaje? Nisaukum harthun lakum, alafu akasema faatu harthakum. Hakulitaja lile neno lenyewe linalofanyika kwa sababu ya heshima na adabu. Hii ni dini ya adabu na heshima. Mtu asiseme tu dini bwana, mimi ninasema tu kwa sababu hiyo ni dini bwana. Dini imekuja kwa adabu. Faatu harthakum anna shi'tum, nendeni katika mashamba yenu. Neno nendeni ni neno maalum, ni neno mashuhuri, halina tashbihi yoyote ya kumfanyia mtu kikakasi. Ushafahamu eh? Kwa hivyo hapa Mungu anasema falamma taghashaha, alipomfunika. Anachokusudia watu wote washakuwa makini eh? Falamma taghashaha, mume alipokutana na mkewe, falamma taghashaha hamalat, huyu mwanamke akabeba ujauzito, au hamalati, akabeba hamlan khafifa, mimba ambayo ile ingali nyepesi, ndio kwanza tone la manii limeingia katika mustaudaaha, mustaqarraha, limeingia katika mustaqarraha. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Wanatafsiri wanawazuoni wengine mustaqarraha ni pale inapotoka mbegu ikenda katika fuko la mama la kubebea ujauzito eh? Ikisha kufika huko, wewe baba na mama fanyeni yenu mtakayofanya, ile imeshakaa mahala pake, kwa sababu Mungu anapajua, Mungu amepaweka madhubuti. Nyie fanyeni yenu mtakayofanya huko, lakini kule hamwendi kugusa huko. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha, na anajua Mwenyezi Mungu mimba hii itazaliwa mahala gani. Tafsiri moja hiyo, mustaudaaha. Wengine wanasema mustaqarraha, Mungu anajua huyu mtu akishakuzaliwa atakaa mahala gani, wa mustaudaaha, na atakufia mahala gani. Kullum fi kitabin, yote yamekwisha kuandikwa. Unatembea unapita katika njia ambazo tayari zimesharekodiwa. Wapi utaanguka Mungu anapajua. Ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Tunakwenda falamma taghashaha, alipofanya tendo la ndoa mume kwa mkewe, ghashaha, sawa, hamalat, mama akabeba hamlan khafifa, ay falamma jamaaha hamalat biljanini, mke alibeba mimba hamlan khafifa, mimba ikiwa nyepesi, Duna izajin, bila ya kishindo na uzito wowote, likaunihi nutfatan, kwa sababu bado ilikuwa ni nutfa, fi badi il amri, mwanzo wa hili jambo lenyewe. Qala Abu Suudi fa innahu inda kaunihi nutfa au alaka akhafa, inakuwa nyepesi alaiha, kwa yule mwanamke, binisbati ila ma baada dhalika min almaratibi, kulinganisha na hatua zitakazofata. Mwezi wa kwanza si sawa na mwezi wa pili, mwezi wa pili si sawa na mwezi wa tatu, mwezi wa saba si sawa na mwezi wa nane. Kila siku inavyokwenda mimba inazidi kuwa mzito. Tunakwenda pamoja? Tayib. Anasema hivyo, famarrat bihi, mama huyu akatembea na mimba yake, akaishi na mimba yake. Famarrat bihi aistamarrat bihi ila hini miladihi, mpaka kufikia wakati wa kuzaliwa hiyo mimba. Falamma athqalat, sasa mimba ilipofika katika ishakuwa nzito sasa, mama tena hajiwezi, akiinua mguu anajiburuta, umefahamu eh? Na sasa hivi ambavyo sisi tunasema tumeelimika zaidi kitwiba, ndio akina mama wanapata mashaka zaidi katika mimba kuliko pale mimba ilipokuwa inazaliwa kijijini. Mtu hajui kapima lini. Mtu ukifika wakati wa kuzaa anaambiwa kamwite Bi Mafunda, kamwite Bi Mtumwa, kamwite Bi Tatu, anakuja kuzaliwa mtoto salama usalimini. Lakini sasa hivi watu wamejifanya kuingia katika ilmu ya Allah. Vipi? Wanasema huyo atazaliwa tarehe 7 mwezi wa huu wa pili unaokuja ndo atazaa mimba hii. Ikifika tarehe 7 kama hakuzaa, maana yake wao wanajifanya ndio wataalamu, anakwenda kupasuliwa yule mama, anatiwa ubovu maskini. Kumbe Mungu anajua mustaudaha, anajua lini ilikuwa atoke mtoto yule, anatiwa ubovu mama. Lakini hilo kama halitoshi, pia vile vile anakuja mama na afya zake, analishwa vizuri mama na mume wake anamuhudumia. Anapokwenda kupimwa kama kilo za ubwabwa, anaambiwa mtoto wako wewe huu mwezi wa 8 na wewe utazaa mwezi wa 9 tarehe 15, lakini huu mwezi wa 8 mtoto wako kashatimiza kilo 4.25. Huyu kwa kuja kumzaa wewe huwezi, kwa hivyo huyu itabidi upasuliwe kabla ya kutimia kilo 5. Hapa wanaingia katika mamlaka sio yao, bali Mungu anasema thumma sabila yassarahu. Mungu ndio anayeyepesisha njia, lakini watu wamejaribu kuingia hapo, na kwa kuwa siku hizo wakati mwingine ukipasuliwa, hasa katika zile hospitali za watemi, watu wanalipa pesa nyingi sana, utapasuliwa hata kama hakuna sababu ya kupasuliwa. Watu wanatizama pesa tu, wakati Mungu kachukua dhamana. Thumma sabila yassarahu, njia anasafirisha Mungu. Ukifika wakati wa mtoto kuja, Allah subhana atamleta. Ikiwa kuna ulazima, imeshashindikana zile hali, unaweza sasa na wewe ukatoa msaada Mwenyezi Mungu atakao kuongoza, lakini tu kwa kusema kwamba huyu ikifika mwezi ujao huyu mtoto ataongezeka, atakuwa kilo 5, alokuambia nani? Pengine atakonda je? Kilo zitapungua je? Kwani hujamuona mtu mwezi huu kanenepa, mwezi ujao kakonda? Hujamuona mtu mwezi huu ana afya, mwezi ujao mgonjwa? Hujamuona hivyo? Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa famarrat bihi, akawa anatembea na mimba yake, siku zikenda. Falamma athqalat, ilipomtopea mimba yake na kuwa sasa ameshatopewa na ule ujauzito, daaullaha, bibi na bwana wakasimama kumuomba mtukufu subhana, rabbahuma, ay daawallaha murabbihima wa maliki amrihima, la in ataitana saliha, Kama utatupa mtoto akija katika umbile lililo la sawa, hana ulemavu, ana afya njema, lanakunanna minashakirin, tutakuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Wanamuomba Mola wao wakati mama tena kashakuwa yumaji, aila in razaqtana waladan saliha sawiya alkhilqa, mtoto mwema mwenye umbile la sawasawa, lanashkurannaka, wallahi tutakushukuru, ala ni'maika, juu ya neema zako utakazotuneemesha. Anasema Allah, falamma atahuma saliha, mwanadamu sasa huyo pale anapopewa huyo mtoto mwema, akapewa huyo mtoto aliyekamilika umbile lake, ay falamma wahabahuma alwalada saliha sawiya jaala lahu shurakaa, wanatoka katika tauhidi ya Allah wanamfanyia Mungu washirika fima atahuma, katika kile alichowapa ile neema. Ay jaala haulai alawlad wadhuria shurakaa ma Allah, washirika pamoja na nani? Na Allah. Faabadul authana, wanakuja kuabudu masanamu. Authana ndio hayo madude ya kuchonga chonga, wal asnam. Allah anasema fataala Allah, metukuka Mwenyezi Mungu ametukuka, amma yushrikun, yuko mbali kabisa na vile ambavyo watu wanavyomshirikisha navyo. Mwenyezi Mungu ametuumbia wake ili tuweze kupata utulivu, na hilo amelizungumza katika surati Rum. Amelizungumza hilo Mwenyezi Mungu katika surati Rum kwamba amewaumba wanawake ili tupate utulivu, na ili utulivu upatikane, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, lazima mapenzi yawepo, watu wapendane, watu wawe na huruma, watu wawe wanajaliana, isiwe mmoja anahisi kufaidika tu kwa mwenzake, isiwe hivyo. Kila mmoja auone umuhimu wa mwenzake. Anaumwa mwenzake, ajisi kwamba mwenzangu anaumwa, ahangaike, ana uhitaji mwenzake, ahisi kwamba yeye ndiyo mtoa msaada, ana shughuli kwa wazazi wake, basi hata kama si wajibu, lakini ili kutengeneza mawadda, ili kutengeneza mahaba, basi na wewe ile shughuli kuhusu, unatoa mchango wako kumpa bibi, tafadhali bibi, na mimi mchango huu utaongezea na uende katika shughuli ya ndugu yetu. Utaona namna gani unavyopata nafasi katika moyo wake. Allahumma ya Rabbi hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.